Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Timu ya Ayo TV tayari tumewasili katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, ambapo kesho Septemba 3 kuanzia saa 12 jioni tutapata nafasi ya kumshuhudia Hassan Mwakinyo akimkaribisha Julius Indongo kutoka Namibia katika pambano la raundi 12. So ni bondia ambaye ana rekodi kubwa kulinganisha na Mwakinyo, lakini ana experience kubwa kuliko Mwakinyo, na Mwakinyo amesema pata nafasi ya kumtazama, lakini kilichotuleta hapa kubwa ni kutazama face off, lakini pia na kupima uzito. Sasa na kuchukua muda huu kupeleka ndani kwenda kufahamu nini kinaendelea ndani katika harakati za kupima uzito, na tutapata nafasi ya kumsikiza Hassan Mwakinyo maandalizi yake kuelekea pambano hilo.
Ni watoe shaka wa Tanzania, mimi nimejiandaa vizuri sana kwenye hili pambano na sina mengi ya kusema. Niwashukuru na nyinyi wanahabari, lakini nafikiri kesho watu wataelewa nikisema mimi ni professional nina maana gani au nini maana professional. Hiyo itoshe kusema hivyo. Boxer yoyote lazima anakuwa na pressure katika kuelekea kwenye fight. Sio mimi tu, hata Manny Pacquiao inatokea, lakini ni kwa nyakati maalum, kwa sababu tumeonana na kesho tutapigana. Kwa hivyo nafikiri baada ya kuanza raundi ya kwanza maisha yatakuwa ya kawaida tu, lakini sijui Mungu amenipangia nini, lakini mimi kama mchezaji nasema knockout itapatikana inshallah. Kukitokea nimepoteza, watu wataona nimepoteza, lakini sijawahi kuvunjika mkono kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kushtuka kiganja kwa kupiga mtu ulingoni, sijawahi kuumia mazoezini. Kwa hivyo kikitokea kitakachotokea kitakuwa kimetokea kwa kadari zake Mwenyezi Mungu, lakini sina sababu ya kusema. Nimejiandaa vizuri, naamini na nakutana na mtu mzuri na yeye anajua kama anakutana na mtu mzuri. Tofauti nadhani ni kwa sababu tu huyu boxer anacheza naye rekodi yake kubwa na amecheza na mabingwa wakubwa. Kwa hivyo namshukuru na yeye kukubali kucheza na mimi kwa sababu ni nadra sana kupata mabondia wenye rekodi ya aina yake. Kwa hivyo mimi nashukuru kupata nafasi ya kupigana na mtu kama yeye kwa sababu sio nafasi rahisi kupatikana. Kwa hivyo mimi nashukuru na nitaifanyia kazi kesho na watu wataona utofauti wa mchezo huu na michezo mingine. Naweza kufanya kazi na mtu yeyote. Super D akiwa na promotion yake naweza kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu ambaye katika historia ya boxing naye nimepita kwenye mikono yake. Lakini lengo la promotion hii ni kusaidia boxers chipukizi na kuhakikisha hawapiti katika mitihani ambayo tumepitia sisi mpaka kufika hapa. Na tutakapofanikiwa zaidi, lengo ni kusaidia boxing yote ya Afrika. Ndio maana. Kwa hivyo hata nisipopigana bado promotion itafanya kazi kusaidia boxers wengine. Boxing ni kama mapenzi tu, urefu hauna sababu, hauzuii chochote, mimi naona tu. Kwa hivyo kesho tutaona. Sioni kama urefu wake ni tatizo kwangu. Jamani, mimi napenda utani, msininukuu vibaya. Urefu wake sioni kama ni changamoto kwangu. Mimi naamini nimejiandaa vizuri na kesho kitatokea cha kutokea.
Kwa nini ipo KO?
Ni kwa sababu naamini sana katika knockout. Na train sana mara nyingi kutegemea hivyo. Ndio future yangu, sijui Mwenyezi Mungu kama ataniafikisha huko au vipi. Kwa sababu binadamu unakuwa na mipango lakini Mungu anakuwa na mipango zaidi.
Mimi naitwa Rama Mwelondo na hii ni Ayo TV Sports Update. Nyuma ya kamera ni Mudi TZA.